Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kwa hiyo tumefanya recovery fupi ili kuweka mwili sawa kabla tujafanya mazoezi ya kesho, mazoezi ya mwisho ambayo ni kesho kabla ya mchezo siku ya Jumanne.
Na mnaonaje kuelekea kwenye mchezo wenyewe sasa dhidi ya Libya?
Nafikiri wachezaji wako vizuri, wamefanya mazoezi vizuri, wana morali, hawajaonyesha kuchoka wala hawajaonyesha kuwa tofauti ya hali ya hewa. Hapa kidogo kuna ubaridi, hawajaonyesha hiyo hali. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wako tayari ukiwaangalia kwa nje.
Watanzania wengi wanawatakia kila la heri kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Mnayabebaje haya?
Tunawashukuru Watanzania, mashabiki ambao wengi walikuja kutusupport kwenye mchezo wetu wa kwanza, na tunawashukuru kwa sababu walionyesha wako moja kwa moja nasi katika maombi, kwa sababu nafikiri si wote ambao wangeweza kusafiri kuja huku kutusupport. Tunawashukuru na tunawapenda sana na ni kitu muhimu katika michezo kama hii kuwa na support kubwa kutoka kwa nchi ambayo na mashabiki ambao ni wa timu ya taifa.
Nyingi, lakini tumefika salama na mazoezi ya kwanza, wachezaji wote wako katika hali nzuri, hakuna majeruhi. Kikubwa ni kutuombea dua, Tanzania tuombe dua tuweze kupata matokeo katika mchezo wa pili. Nilisema haya maneno siku 5 zilizopita tukiwa tuna maandalizi ya mechi ya kwanza kuwa hakuna mechi ambazo zitatuonyesha dira wapi tunapoelekea kama mechi mbili hizi. Moja tumemaliza, imebaki mechi moja. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutaenda kupambana, kupambania nchi na timu tuweze kupata matokeo, tuweze kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kurudi tena kwenye mashindano ya AFCON.
Leo tumemaliza mazoezi ya kwanza baada ya mechi na safari. Leo ndo tumefanya zoezi la kwanza kuangalia hali ya afya ya vijana, kuona gisi na approach na kuongea kuhusu mechi ijayo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kila kitu kimeenda sawa. Nao tunarudi tuendelee na recovering ya barafu ili tuendelea kupumzika, kupata nguvu tena baada na kuendelea kuzoea na hali ya hewa, kwa sababu kuna baridi. Ni vizuri kwetu kwa kuzoea hivyo ili tuendelee kile ambacho tumeanza, ile spirit na ile speed na intensity tulikuwa nayo kwenye ile mechi, tuone kama tutakuwa nayo tena kwa mechi ijayo. Ni hiyo program.
Programu ya mazoezi ikoje baada ya mazoezi mepesi ya leo?
Kesho tutatrain kwa uwanja wa mechi, kwa muda wa mechi. Kwa hiyo tunatarajia kuona tena, nikipush tena niangalie.